Hivi mnaamini kinachotokea kweli katika tamthilia ya Huba? Hey, yani ni hatari tupu. Yule actress ambaye watu wengi walimkataa wakati anaanza kuingia katika hii tamthilia ya Huba ambaye ni Fahyma, yaani baby mama wa Rayvanny, sasa hivi ndio amekuwa hot cake katika hii tamthilia ya Huba, na pengine sasa hivi imekuwa kwamba watu wasipomuona Fahyma kwenye Huba inakuwa taa inogi kutokana na zile ngendembwe zake pilika pilika za ile character yake ambayo amekuwa nayo. Mwanzo of course watu walikuwa wanaona kwamba Fahyma hajui kuigiza na tulimleta hapana. Pia watu mkatoa maoni yenu sana mkisema kwamba bwana, ni kweli Fahyma hajui kuigiza, yeye angebaki zake tu kwenye fashion kwa sababu ndo sehemu ambayo anafiti vizuri sana. Lakini sasa pongezi nyingi sana zimuendee director wa tamthilia ya Huba. Anaitwaga nani yule? Hebu mnamkumbuka jina lake, mdrop comment hapo. I say, director amejitahidi kupambana iwezekanavyo mpaka kuhakikisha Fahyma anabaki kwenye tamthilia ya Huba na munampenda, mutake msitake, mutampenda tu, na ni kweli ndio kitu ambacho kimetokea. Sasa hivi Fahyma amekuwa ni moja kati ya character ambayo inapendwa sana kwenye Huba, akiwa anakwenda kwa jina la Fei kule kwenye Huba. Mimi nadhani inawezekana kabisa kwamba Fahyma alikuwa amelengwa kabisa kuingia katika ile character, na ndio maana hata character ikapatiwa jina lake. Mnaona anaitwa Fahyma na character inaitwa Fei. Lakini nikukumbushe, kabla ya Fahyma kulikuwa kuna msichana mwingine katika hiyo character ambapo anafanana sana na Fahyma, yule mwanadada, lakini hakudumu hata katika episode 2, akawa tayari ameshatolewa, na alitolewa kwa sababu nadhani performance. Unajua kuigiza sometimes inabidi uwe na performance, ama kama huna performance basi uwe na value nyingine ambayo Fahyma ndo kitu ambacho kilimuokoa. Sasa leo nitakwambia kwa nini Fahyma alibaki kwenye Huba hata kama mashabiki ambao mnalipa hela zenu kutazama hii tamthilia Huba katika kingamuzi cha DSTV mlikuwa mnamkataa, lakini ililazimika abaki. Ni kwa sababu gani? Mlisema hajui kuigiza, mnataka atolewe, na mara nyingi madirector waga wanasoma comment na wanafuatilia ushauri kama ambavyo Lamata amesikia ushauri, amini amesikia comment zenu, amezisoma na vile vile ametoa maamuzi. Next video nitakuja kuambia alichokizungumza Lamata na mtakuja kumsikia pia. Sasa kilichombeba Fahyma bwana ni numbers ambazo anazo katika ukurasa wake wa Instagram. Kumbuka Fahyma ana followers milioni 4.2 katika ukurasa wake wa Instagram. Sasa target ya director kumweka Fahyma kwenye hii tamthilia ilikuwa ni kuhakikisha kwamba ile fan base ya Fahyma ile katika ukurasa wake wa Instagram inataka kumfuatilia pia kwenye tamthilia ya Huba. Kwa hivyo itaongeza mashabiki ama itaongeza watazamaji zaidi ambao watatumia kingamuzi cha DSTV kwa ajili ya kutazama hii tamthilia ya Huba, kwa sababu watapenda kumuona msanii ambaye wanampenda ambaye ni Fahyma. Lakini pia ukumbuke Fahyma ni baby mama wa Rayvanny, na Rayvanny naye pia kwenye ukurasa wake wa Instagram amejaza numbers kweli kweli kule. Sasa ukizingatia Rayvanny aka Chui ana followers milioni 9. Oya we, so poa. Na ni CEO wa NLM huyu, hiyo ni Next Level Music Tanzania, ni label. Sasa Rayvanny, watu wanaomfuatilia of course wengine wanamfuatilia mke wake. So wale, I mean baby mama wake, na wale wanaomfuatilia Rayvanny watataka kujua sasa hivi baby mama wa Rayvanny anafanya nini. Kwa hiyo na followers wa Rayvanny huenda pia wakaja kutazama Huba kwa sababu ya huyu girlfriend wa Rayvanny. Kwa hiyo director wa Huba ametumia akili kubwa sana katika kuhakikisha anapangilia vizuri sana characters zake, na ndio maana kwenye Huba kuna mihimili ya characters, yani kuna characters ambazo ni mihimili, haiwezi kubadilishwa, haiwezi kutoka. Mfano Tima, Kibibi, hatari sana hao watu. Yaani bwana, tangu Huba inaanza wao wapo tu mpaka leo hii. Na nikukumbushe kwamba walipoanza Huba hawakuwaga mastar, lakini sasa hivi at least wamekuwa famous, umeona. Na kitu kingine kinachonishangazaga ni kwamba hawa mastar wanaoigiza katika hizi tamthilia sijui kwa nini hawapendagi heka heka. Yaani sio kama wanamuziki na wasanii wengine wamekuwa ni watu kutafuta sana kiki na nini, lakini kwa upande wa waigizaji wamepoa, yani wametulia, ni kama wanajielewa sana hivi. Sasa hivi bwana, Fahyma amekuwa ni mtu mwingine sana katika hii tamthilia ya Huba. Uigizaji wake umekuwa ni mzuri kiukweli, hata mimi umekuwa unanivutia sasa hivi, na napenda kumuona Fei akiwa anaigiza mara nyingi, yani napenda kuona clip zake zikiwa zinakuja kila wakati ambapo Huba inakuwa inaendelea.
Mbona niangalia kama umeona jini?
Kwani una tofauti gani na jini?
We lala, lakini ujue polisi wamekuja.
We, unakuja kufanya nini hapa?
Wanamhoji kila mtu aliyekuwa kwenye harusi.
Siku hizi bwana Fei hata katika namna ambavyo ana act, ile body language yake, sura, namna ambavyo inacheza, maneno ambavyo anayatamka, yani ni moja kati ya watu ambao wamejifunza kwa haraka na wepesi sana yani. Fei mwenyewe anastahili pongezi, director anastahili pongezi, casting manager pia apewe maua yake, au sio?
Kama umeona jini.
Kwani una tofauti gani na jini?
Yeah.
Ah, kwa nini wamuunganishie mtu mwingine wakati kidole cha shutuma kinamlenga yeye?
Kidole kimoja tu, lakini vinne vinakulenga wewe. Unajua, wakifuatilia mazungumzo yako na Halima hawatafikiria mara mbili, hawatakuachia kirahisi.
Kwa hiyo dad, Bobo akihonga na kutoka, that means they will be on my neck.
Nadhani kama wewe ni moja kati ya watu ambao waga wanafuatilia sana filamu, tamthilia, movie za bongo za mbele, utakuwa umeshaona namna ambavyo waigizaji wazuri wanajua kuigiza. That means kwamba unajua namna ambavyo mtu anakuwa ni mwigizaji mzuri. Na nadhani pia ushaona jinsi gani ambavyo Fei amepiga step kubwa sana katika uigizaji mzuri, au sio jamani?
Ndio maana nataka uwe makini sana. Wewe, sisi sote tunajua wewe huhusiki, hujaua. Shikilia msimamo wako, usiyumbeyumbe.
Usijali, niko makini juu ya hilo.
Kingine mimi napenda sana kuwapongeza waandishi wa story. Wanajitahidi kumwandikia Fei story nzuri kweli kweli.
Una uhakika?
Yes, kuna mambo niliyatengeneza before, so I think it will help.
Basi jiandae uje huko, kila mtu anakusubiri huko.
Okay.
Kwa kifupi naweza kusema kwamba Huba katika kuchagua cast inazingatia vitu vingi sana, ikiwa ni pamoja na muonekano. Bwana, una fan base kiasi gani? Yaani una thamani gani ukiachilia mbali tu kuwa na kipaji cha kuigiza, lakini una thamani gani nyingine? Labda mwingine anaweza kabebwa tu na kipaji cha kuigiza, lakini kama wewe una kipaji kizuri, una thamani gani nyingine? Una followers, una numbers. Maana tuko katika dunia ya numbers jamani. Si mnaelewa eh? Kwa hiyo kama wewe nawe pia unatamani kuwa mwigizaji, basi make sure kwamba una kitu kimoja kati ya hivyo vitu. Either una kipaji, either una muonekano mzuri sana ambao utavutia mbele ya kamera, either uko na numbers katika social media. Hiyo kidogo inaweza ikakubeba na ikakupatia value ambayo itakufanya pia wewe kuweza kupata nafasi katika sehemu fulani, kwa sababu kuna baadhi ya watu kwenye hii tamthilia hawana numbers katika social media na utashangaa mbona wapo. Hapana, watu wanajua kuigiza ile kinoma noma yani. Umeona eh? Na wengine ndio hivyo wana sababu nyingine za kuingia katika hiyo tamthilia. So guys, hongera kwa Fei, hongera kwa director, hongera kwa story writers and hongera kwa casting manager kwa kutuletea Fei na kumfua. Of course mwanzo alikuwa anazingua sana, watu wameboeka mno, lakini now I say meza imepinduka. Mimi sina la ziada. Bye bye.